Hello. Hello, madam. Hey, na msichana ameniletea chai hapa na sijui ameweka nini. Msichana wako ameniletea chai hapa juu na sijui amenajaleta hata na msindikiza ya nini. Ameniletea na nini nyingine hapa inakaa sijui hii nini. Hii kitu ya wanawake yenye wanaweka kwa sehemu yao ya Tom Temporary sijui tampo. Inakaa tampo. Sijui alisahau ama hii ni nini kwa chai. Ile tampo niliona nayo msichana mwingine, unajua mambo ya wasichana wakienda kwa huko mapeponi. Oh, ni majani. Majani ya uzi. Oh, ni majani. Pole madam, nimejua nimeshinda hao wasichana, unajua siku hizi urogi ni mingi, mtu anaweza kuwekea hiyo kitu ya kuweka sehemu ya nini, sehemu zimolatewa. Siku hizi wanaweka hiyo kitu inaitwa tempora. Imenisitua, nikashindwa huyu msichana kwani anataka kunisika aje na ji. Kumbe ni majani. Sawa sawa. Na hajaleta hata nini kitu ya kusindikiza hata chai. Sawa, pole pole, pole. Ya, pole, acha nikunywe tu chai. Hey. Ya, kwani siku hizi majani mimi nimezoea ketepa. Huwa ananiwekea nimeshindwa, unajua hii kitu niliona kwa msichana mwingine ikiang huko chini. Nipigie huyu bibi ya Odiwo, kitu alifanya juzi sio mzuri. Ndio anafanyia NYA MASAAi vibaya kabisa. Fanyia NYA MASAAi vibaya kabisa. Hata kama tupatani kwa plot, but kitu anafanya sio mzuri. Hello? NYA MASAAi. Habari yako zimeji? Ploti iko sawa. Odiwo tulikuwa naye kibarua but ameenda site ingine hiyo, ameenda hiyo site ingine. Jana nilikuwa nataka kukuongelesha hapo nikirudi kwa mtaa na sikuwa nataka watu wasikie, ndio nikasema leo hatuko na Odiwo, nikupigie. Nikupigie, nikwambie kuna jambo. Ukisikia mbiu ya migambo ya kilea kuna jambo. Sasa mimi hata kama tunapitananga hapo kwa plot, but kitu kama ni mbaya mimi husema. The big question tonight, vile naisemanga tu hapo kwa plot. The big question tonight, Odiwo amekuweka hapo kwa nyumba kama wewe amekuwa kama bibi yake. Na Odiwo kume amewekwa hapa Buruburu. Juzi nimeenda kupaka rangi na pato Odiwo na towel ya white. Ako uchi amewekwa hapo na mwanamke. Na hiyo sio tabia mzuri wewe NYA MASAAi, wewe ni msichana mwenye msichana ya kuishi ya ndoa. Bwana yako Odiwo amewekwa hapa Buruburu na msichana mwingine hapo nilienda kupaka rangi. Odiwo sasa hivi anaitwa Christopher. Wewe unadhani umeolewa na Odiwo kumbe ni Christopher. Msichana mwingine hapo ako na nyumba hapo 3 bedroom hapo Buruburu nilienda kupaka rangi. Ati Odiwo ndiye amewekwa hapo. Odiwo ndiye anafanya kila kitu. Odiwo ni amewekwa hapo na juice ati sasa wewe amekuacha hapo kwa kijiji. Ya wewe umetulia hapo ati sasa umevumilia kwa ndoa. Hakuna ndoa, Odiwo amewekwa hapa Buruburu, mimi naweza kukupeleka hata next week. Si ati nasema vitu zangu. NYA MASAAi, hata kama uniaminingi but niamini kwa hii. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Ulizaa watu wa kitambo, ulizaa nyang'anywa bwana kitambo kama hujui. Alienda kibarua Naivasha gani na Naivasha ni Buruburu hapa nilimpata. Si mimi ndo nilimpata. Mpaka Odiwo ananikataza ati yeye sio Odiwo. Anakataa ati yeye sio yeye. Amefunga towel ya white ati sasa anajiona yeye ni mtu mwingine. Sasa fitina gani na nakwambia? Fitina gani? Wewe nakwambia bwana amewekwa hapa na msichana unanyang'anywa bwana na unaniletea ati hizo ni fitina zangu. Fitina zangu gani?
Wewe Masai utashinda hapo kwa kijiji. Siku hizi amekuacha unalala hapo na mbuzi. Ati ulikuja na mbuzi ati kusaidia. Nakwambia kitu nakwambia, odi wamewekwa na nyinyi unadhani sasa mimi sasa naleta fitina nikutakie nini? Mimi si niko na bibi. Si usinde hapo basi ulale na mbuzi hapo kwa nyumba. Nakwambia kitu nakwambia na unaleta mdomo hapo unanijua. Kila kitu lazima unipinge. Nakwambia mwanako amewekwa kwa nini kwa nyumba fulani na mwanamke mwingine. Mwanamke mwenye mkubwa sana mwenye amebeba kabisa, ni mkubwa kimwili. Fitina yangu utaki ya nini? Si usinde hapo, si usinde hapo na mbuzi basi. Sinda hapo kama umeolewa na mbuzi, wacha mbuzi ikuoe basi. Siniletee mdomo hata wewe, si ati hakuna kitu nakwambia, mimi nafanya shughuli zangu. Msene kama mwanamke, kwani wewe ni sio mwanamke? Nakwambia tu habari yenye nakwambia na kusaidia, na wewe pia unaniletea mdomo hapo, ni kama unajua kitu. Unajua nini? Nakwambia bwanako amewekwa kwa hapa Buruburu, badala uende usaidie ulinde ndoa yako, unaniletea kisirani. Si nimekwambia amewekwa. Fitina gani? Fitina gani? Umeshamuona mara mbili siku tatu. Siku tatu zilizopita. Acha kuniletea hiyo mdomo yako. Kama amewekwa amewekwa, kwani mwanaume mzima anawekwa? Badala kuja kufagia plot yeye ana enjoy juice. Nakwambia umekaa hapo ati mimi napendaga fitina. Fitina gani? Unadhani nakutaka mimi? Mimi niko na bibi hapo bwana. Usiniletee hizo kisirani zako. Usikuwe tu Masai hapo umekaa tu hapo nde hatunangoja bwana mwenye hujui ako wapi. Wewe umeshinda kumuombea ati oh ni Mungu linda bwanangu, linda bwanangu na mali unatuma malaika Naivasha na bwana ako hapo Nakuru. Unachanganya hata malaika na maombi. Zikienda huko Naivasha ndio maana hawezi barikiwa. Anakudanganya ameenda Naivasha na kumbe ako Nakuru. Haya malaika wanaenda Naivasha wanakosa odiwo. Na malaika wamepita hapa Buruburu. Nakwambia mwanako amewekwa, wewe umeshaachwa hapo, umewekwa ati amechanga changa amekuwekea omena gorogoro moja ati sasa uko comfortable. Uko ni comfortable. Siniletee mdomo mimi. Najaribu kukusaidia wewe umeniletea umasai hapa ati wewe uko na ukali. Kwani uko na ukali kwa nani? Wacha hiyo kiherehere yako madam. Usiniletee mdomo mimi. Nakusaidia wewe pia unajua kuleta mdomo ati wewe sasa unanijibu. Unanijibu kama nani? Odi wamewekwa huko amekuacha hapo, ulienda ukachukua mbuzi usako, mnaishi na mbuzi kwa single room. Mnaishi kwa mbuzi kwa single room, juu ametoka amewekwa na wewe ni amewekwa badala lipwe pesa, badala hata kama ni kupanga nyuma bado ni kibarua, badala lipwe yeye anakunywa juice. Anakunywa juice itamsaidia na nini? Wacha kuniletea mdomo bwana. Utaachwa tu hapo ati wewe umejifanya wife material, wife material. Badala uende hata Gikomba tu tafute skati ndogo uanze kujitingiza wewe wenye wana nini? Wenye wanakutafuta wakutafute. Si utoke hata nje kwa plot wewe pia hata ukutane na Masai wenzako wenye wanauza wallet na misipi na nyaunyo wakukatia. Watizedi wakuchukue. Udi wanakuwastia time for no reason. Nakwambia amewekwa na unaniletea mdomo. Peleka mchezo huko. Akili ni nywele na wewe umenyoa yote, hata uwezi unaambiwa kitu huwezi fikiria. Akili ni nywele, mmea nywele. Wacha kuniletea hata wewe. Si uende umwambie, kwanza nakwambia kitu ya siri unaniletea mdomo ati utaambia Lensa vile nimekuongelesha. Nakwambia siri fulani wewe unani. Enda umwambie do the do before the do does. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndio maana umeachwa hapo. Wacha kujiweka tu ati wewe umevaa leso kila saa kila saa kila saa. Tafuta sikata, enda nje. Kutana na Masai mwenzako mwenye ametoka TZ. Anauza nyaunyo, akuoe. Sinilete kwenda huko. Ya Masai anasikiangi maneno. Unamwambia kitu yeye ameruka. Ameruka ati sasa ni kisirani. Unaletea nani mori? Ni mdomo. Najaribu kusaidia mtu anasema ni mdomo. Ni mdomo gani? Usiniletee mori. Na hii mashini ilikuwa wapi?